Lina, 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 Lina. Namtaka mtoto. Namtaka mtoto aliyeko tumboni. Namtaka mtoto. Namtaka mtoto aliyeko tumboni.
Jamani, si Meli huyu? Ndoto zingine hizi. Hapana jamani.
Du, naona hapa sasa kazi imeenda kuwa nyepesi sana. Yaani nimeweza kujibadilisha kuwa mwanamke na kwenda kukutana naye pasipo yeye kunijua. Du, hakika nakushukuru sana mtaalamu, umenisaidia sana. Hapa kazi yangu inakwenda kuwa nyepesi. Naona kabisa jinsi gani ambavyo nimekwenda kurahisishiwa kazi. Ah.
Karibu mdogo.
Asante.
Usiogope mazingira haya nimekuita. Ni mazingira ya asili kidogo kwa ajili ya mambo yetu. Naona siku ile tukavurugana tu tukashindwa hata jinsi ya kumalizia jambo letu. Kaona nikawaza nyumba yako tayari ishafanyiwa matambiko. Kwa hiyo tukisema tuliache hivi shida utapata wewe. Kwamba nikae tu hivi hivi, nimwite mdogo wangu tuongee mawili matatu, niangalie na yeye ameliwazeje au yameahirisha liwe hivyo hivyo. Nimeona nikuite mdogo wangu, kama naweza ukawa umewaza wazo lolote ile au umepotezea, nikaona nisikie na anasemaje.
Hapana mama, maana yake mimi nakutegemea wewe, yaani lolote utakaloniambia wewe niko tayari.
Ukizingatia mwenye shida ni mimi. Kwa hiyo nakutegemea sana wewe.
Sawa mdogo wangu, kama ni hivyo, ngoja nikafikirie vizuri nyumbani, kwa maana nilikuja tu sijawaza. Tabidi nije kesho asubuhi ili tuangalie jinsi ya kufanya.
Basi sawa mama. Pia mama, kama unavyojua mimi nakutegemea sana. Nakusubiri kesho nyumbani.
Sawa, takuja muda wowote.
Basi usishtuke kwamba kwa nini nimekuita mazingira kama haya. Nimejaribu kupeleleza na nimekaa nikafikiria ni nani ambaye anaweza kunifaa kunisaidia kazi yangu. Nimegundua kuwa wewe una uwezo wa kunisaidia. Tafadhali, nahitaji unisaidie kazi yangu.
Kazi gani hiyo? Alafu na mazingira kama haya. Kazi gani?
Nimegundua kuwa wewe ni mtu wa karibu sana na Kisha.
Hiyo.
Asante. Na hicho ndio nilichokuwa nakitaka. Sasa nahitaji umfuatilie Kisha kila mahali anapokuwa anaenda. Nahitaji uwe bega kwa bega na yeye. Chochote kile anachokuwa anakifanya nahitaji unijulishe niweze kujua mapema na haraka.
Na malipo yangu itakuwaje?
Nadhani kuhusu swala la malipo hilo ondoa shaka kabisa. Pindi utakapokuwa unaniletea taarifa, nadhani wewe mwenyewe utafurahi. Na swala la pesa halina shida kabisa. Nadhani umenielewa.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Nitafanya jinsi unavyotaka.
Sawa. Nadhani kuhusu malipo hilo halina shida. Basi nakutegemea sana.
Walai tena mimi nywele zako nazipenda na zinakutamania kweli yani. Mimi mwenzako nimeshindwa kabisa kufuga.
Usiniambie. Unataka niambie nywele zangu hizi zinakutoa roho.
Yaani nywele zako zinataka kunitoa roho. Mwenzako nina mwaka huo wa pili toka nianze kufuga. Nywele zenyewe ndo hizo kama unavyoziona.
Yaani mimi hapo nishawishi kama miaka 2 nywele zako hapo fupi kiasi hicho.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu mama.
Asante, naona mpo kwenye maongezi wenyewe.
Ndio mama, tupo tunapiga piga story hapa.
Hongereni.
Asante, karibu hata ukae.
Asante, nimekaribia. Nilikuwa napita pita tu huko, nipo ngoja nipite nimsalimie mdogo wangu.
Basi nashukuru mama kwa kunisalimia.
Ndio. Samahani, naomba tuongee kidogo.
Ah, sawa. Mary. Nakuja.
Ah, hamna shida.
Lina.
Abe dada.
Nilikuja kama tulivyokuwa tunaongea, nikaona mazingira hayajakaa vizuri, mpo na rafiki yako. Nikaona sio la kuliongelea hapa. Nabidi nirudi baadaye tuliongelee, tuliweke sawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba nije baadaye. Alafu nimeona rafiki yako ananiangalia vibaya, sijaelewa kwa nini.
Anakuangalia vibaya?
Sana.
Amna, sidhani kama anakuangalia vibaya. Sema ni wasiwasi wako, mbona ana shida?
Eti.
Eh, ana shida.
Haya.
Basi sawa mama.
Haya basi nitapita baadaye tena.
Sawa mama, karibu, mimi nipo, utanikuta.
Haya.
Sawa.
Kafara ya mimba ya ex. Kafara ya mimba ya ex. Kafara ya mimba ya ex. Agano la kuzimu.